Mkutano wa makamo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi yani CCM kwa upande wa Tanzania Bara ndugu Abdulrahmani Kinana umeibua tafrani na kuwachachafya baadhi ya viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema, na miongoni mwa viongozi hao ni ndugu Godbless Jonathan Lema ambaye amejitokeza mtandaoni na kujibu baadhi ya hoja za makamo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi yani CCM. Miongoni mwa hoja ambazo amezitoa makamo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi yani CCM ndugu Abdulrahman Kinana kwenye mkutano wake mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambao umefanyika siku ya Februari 4, siku ya leo Jumapili. Na nikupitishe tu katika baadhi ya hoja au ya kauli ambazo amezitoa makamo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi yani CCM kwenye mkutano huo. Alipopata nafasi ya kusimamishwa na kutoa hotuba yake, makamo mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi yani CCM ndugu Abdulrahman Kinana ametoa baadhi ya hoja kama ifuatavyo, namnukuu: hiki chama ni kikubwa yani CCM, kinaheshimika, kinapendwa na kimepewa nafasi ya kuongoza kwa sababu ya sera nzuri. Maridhiano siyo ya vyama tu, bali maridhiano ni ya jamii kwa ujumla katika kujenga umoja na mshikamano wa taifa letu. Ukweli usiposemwa na upotoshaji ukaendelea, upotoshaji unageuka kuwa ukweli, na hilo hatulikubali. Siku zote Chama cha Mapinduzi kimekuwa na dhamira, nia na makusudio mema kwa Watanzania. Ukweli usiposemwa, upotoshaji ukaendelea, upotoshaji unageuka kuwa ukweli, na hilo hatuwezi kulikubali sisi kama chama. Rais Samia Suluhu Hassan alisema yawezekana wanajambo, yani Chadema, tuwasikilize. Huo ni uungwana. Ukaanzishwa mchakato mwingine maalum wa kuwasikiliza ndugu zetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Chimbuko la maridhiano lilianza tarehe 24 mwezi Aprili mwaka 2021. Maridhiano yana pacha wake. Pacha wake ni ustahimilivu. Hakuna maridhiano bila ustahimilivu. Katika vikao vyote, baraza la vyama, kituo cha demokrasia, ndugu zetu Chadema hawakushiriki, hawakutaka kwenda. Kikaundwa kikosi kazi kinakwenda, wengine wote walienda, lakini wao hawakwenda. Katika kuleta maridhiano, rais ametumia njia tatu kubwa. Moja, aliitisha baraza la vyama vya siasa katika taasisi za kidini na za kiraia ili tuelewane, twende pamoja. Rais amefanya mageuzi mengi sana serikalini. Ameunda tume mbalimbali kwa ajili ya kuangalia utendaji serikalini. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi akaendelea kwa kusema katika kesi 11 za Chadema, 9 hazipo tena mahakamani. Zilizopo mahakamani ni 2. Hizi 2 bado tunazifanyia kazi. Lengo ni kutekeleza azma, nia njema ya rais ya maridhiano, kujenga umoja na mshikamano wa kitaifa. Hoja nyingine ya Chadema, wale wabunge 19 hawajakaa kihalali bungeni, ni lazima watolewe. Tukawaambia hili hatuna mamlaka nalo, jambo lipo mahakamani, mna wanasheria wenu, nendeni mahakamani. Mazungumzo yamekwama kwa sababu mbili. Moja, tuliwasii wenzetu yani Chadema, mikutano ya hadhara imeanza, tusitumie mikutano hii kukashifiana, kutukanana na kudhalilishana. Isemeni serikali na Chama cha Mapinduzi. Sababu ya pili, Chadema wakasema tuzungumze suala la katiba. Tukasema katiba sio jambo la CCM na Chadema, ni jambo la Watanzania wote. Wakasema inaonekana hatujitambui. Mchakato wa katiba kwenye nchi yoyote sio wa mwaka mmoja. Kuna mageuzi madogo kwenye katiba. Kuna sheria zimepelekwa bungeni, sheria ya uchaguzi wa madiwani, wabunge na marais, sheria ya tume ya uchaguzi na mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa. Lengo lake ni kuboresha uchaguzi wa mwaka 2024 na 2025. Uchaguzi sio tume tu. Uchaguzi ni sera, kujipanga, kujieleza, kusikiliza watu pamoja na kuwa na muundo mzuri kwenye chama chako. Bunge limekubali Bunge la Tanzania limesema wasimamizi wa uchaguzi watakuwa watumishi wa umma waandamizi. Mtu atateuliwa kwa sifa za uadilifu, uhodari wa kazi na uaminifu. Mnataka nini tena? Tume itapata fedha kutoka kwenye mfuko mkuu wa serikali. Rais Samia Suluhu Hassan ana nia, dhamira na makusudio mema kwa taifa hili. Ni wasii wa Tanzania tushikamane, tudumishe amani na umoja. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM ndugu Abdulrahman Kinana akaendelea kwa kusema, mwezi Mei mwaka 2022 Rais aliitisha kikao maalum cha mwino ili kuwasikiliza ndugu zetu wa Chadema, kusikiliza hoja zao, kuwauliza mna hoja gani, kwa nini hamtaki kushirikiana na Watanzania wenzenu kutoa maoni au ushauri. Rais Samia Suluhu Hassan aliwasikiliza hoja zao nyingi na akashauri, kwa kuwa hoja ni nyingi na hoja zote zinahitaji kufanyiwa kazi, tutazifanyia kazi hoja zote. Nitaunda kamati ya CCM na Chadema. Ikaundwa kamati ya watu watano kutoka CCM na watano kutoka Chadema wakiongozwa na mwenyekiti wao Mbowe. Kwa hiyo hayo yakawa ni maneno au niseme ni hoja kutoka kwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi yani CCM kwa upande wa Tanzania Bara ndugu Abdulrahman Kinana akitoa hoja zake kwenye mkutano maalum uliofanyika jijini Dar es Salaam, ambapo ameeleza hasa kinagaubaga nini kilichopo kati yao wao Chama cha Mapinduzi yani CCM na upande wa Chadema, na nini kimefikiwa, nini wapi walipoanza mpaka leo walipofikia. Lakini baada ya kutoa kauli hiyo, amejitokeza mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo yani Chadema wa kanda ya Kaskazini. Ikumbuke Chadema wamepanga viongozi wao kwa kanda. Kuna kanda ya kusini, mashariki na kaskazini na kanda zingine. Unaona? Sasa Godbless Lema akajitokeza na kusema, na ameweka kwenye mtandao wake wa X zamani Twitter, amesema hivi: nimekusikiliza mzee wangu, nikafikiri sauti yako imetengenezwa kwa artificial intelligence. I will pray for you kwa sababu nataka bado kura yako Arusha mjini. Ruzuku ni haki ya kisheria na matusi ni jinai. Akaishia hapo. Hii ilikuwa ni lengo la kumjibu kwenye ile hoja ya aliyotoa ndugu Abdulrahman Kinana kwamba Chadema walisusia ruzuku zao, lakini baadaye walipokuja kaa kwenye meza ya mazungumzo wakaomba wapewe ruzuku zao zote kuanzia za mwaka 2020 mpaka 2023, na akasema baada ya kupewa hizo ruzuku wameenda kuzitumia kwa matumizi wanayojua wao. Lakini pia akasema kinacho wao kupewa ruzuku kwa sababu pia mwaka wa fedha ulikuwa umeshapita, kwa hiyo ni kama wamepata naweza kusema kama ni upendeleo hivi kwamba yani ule mwaka wa miaka ya fedha ya huko nyuma ilishapita, kwa hiyo zile pesa ni kama zilishaenda kwenye matumizi mengine, lakini kwa kulingana na maridhiano ambayo yaliyafikia, kwa hiyo ikabidi Chadema wapewe. Kwa hiyo Mheshimiwa Godbless Lema amejitokeza na kutoa baadhi ya hoja zake kama hiyo ambayo nimekusomea ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa Seto TV. Kwa hiyo nikusihi sana uendelee kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii hasa YouTube ili uwe wa kwanza kupata taarifa nyingine nzuri kama hizi na nyingine nzuri zaidi ambazo tutakuwa tukiziweka mara kwa mara. Kwa hiyo nikusihi usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zingine kama hizi.